Pata. Mambo. Pata, mimi kuna habari nimezisikia. Nikalinganisha na matukio, nikaona kama zina ukweli ndani yake. Kwa hiyo nimekuja tu nipate uthibitisho.
Story gani? Kumbuka.
Nimesikia kwamba wewe unatoka na bosi.
Ndio kilichokuleta hicho. Chepe, nisikilize. Kwanza swala la wewe kuja nyumbani kwetu ni makosa. Alafu unakuja unaletea habari zisizoeleweka. Umesikia wapi?
Lakini Pata, ukiangalia hali tuliokuwa nayo sasa hivi na wewe maneno, unaona kama ni kweli. Ndio maana nimekufuata, nimekuja mpaka kwako ili nipate uhakika.
Unaamini wewe, unaniamini mimi?
Hapana. Ila ukiangalia simu zangu na kupigia upokei, unipi muda.
Chepe, kama unaamini wao, hukuwa na haja ya kuja kwangu. Na kama unaendelea kuamini, endelea kuamini.
Pata.
Na tufanye hivyo hivyo kama unavyoamini. Na wakati mwingine usije tena nyumbani kuniletea habari zisizoeleweka.
Pata.
Pata. Mambo vipi?
Safi, niambie.
Fresh kama kawaida.
Safi.
Mbona unamtesa ndugu yangu, rafiki yangu?
Ndio kuja kupa haya malalamiko.
Lazima anipe malalamiko. Asiponipa mimi malalamiko atampa nani?
Unajua ndugu yako wakati mwingine anazingua sana.
Hivi.
Wakati mwingine unakuta tuko ofisini, anajua kabisa kama bosi yupo, lakini anataka kuzungumzia hayo mambo yake yasiyoeleweka. Huyo mtu tunaona anajielewa kweli?
Pata, nisikilize. Hebu jaribu kuelewa uzito wa mapenzi, rafiki yangu. Ule ni upendo ndio unaosukuma, sio yeye.
Ni kweli, lakini sio kwa staili hiyo. Hayo mambo yana mahala pake pa kuongelea, lakini sio kila mahali tu yeye tunapokutana anataka tuongelee hayo mambo. Ina maana mtu mpaka unashindwa kufikiria vitu vingine, wewe unafikiria hayo tu.
Pata, mimi nakuomba jaribu kumfikiria vizuri rafiki yangu. Yuko na hisia za kweli juu yako.
Sikia nikwambie, mimi nawahi sokoni mara moja. Kwa hiyo baadaye tutaonana.
Poa.
Haya, poa, baadaye.
Kwa nataka kusemaje juu ya swala zima la Chepe?
Sina mpango naye. Sijui unanielewa?
Pata. Lakini kumbuka wewe ndio unamfanya awe vile. Laiti kama ungekuwa mwazi kwake asingekuwa vile kaka wa watu.
Eh? Just be serious. Ujue na kushangaa hata wewe ni kwa nini unamtetea, umelishikilia hilo swala la nini? Mimi naweza kuwa na mtu kama yule?
Pata. Hivyo unachokiongea unamaanisha kweli? Lakini kama kweli humtaki, kwa nini usimwambie ukweli? Kwa nini unamsumbua kaka wa watu?
Simtaki, sijawahi kumtaka na sitokuja nikamtaka hata siku hii.
Tatizo sio kuja kumpenda au kutokumpenda au ukampenda. Hayo ni maamuzi yako, lakini ninachokiongelea hapa, kwa nini usimweke kaka wa watu wazi? Basi akawa huru na mambo yake. Kinachotakiwa ni ukweli tu, Pata.
Hebu ngoja, hebu subiri Suila. Kwani nishawahi kumtaka?
Pata.
Suila, hebu naomba hilo swala tuachane nalo. Naona umelishikilia sana. Sijui lina faida gani kwako.
Maamuzi yabaki kwako. Wewe ndio mwenye maamuzi, kumpenda au kutokumpenda.
Pata. Pata. Mambo.
Hivyo unanitafuta nini?
Ni nini unachotaka kwangu? Eh? Nini unachotaka kwangu? Chepe, sikiliza.
Kuita tu.
Nasema hivi, sikutaki. Sijui unanielewa?
Hebu naomba nikuulize. Hivi wewe unavyohisi ile kazi ungepata bila mimi? Eh?
Unajua akili yako iko sawa eh? Mimi pale nimeenda kwa vyeti vyangu. Kazi nimepata kupitia vyeti vyangu. Vyeti vyangu vinaruhusu kupata kazi popote. Upo?
Kwa vyeti vyangu.
Kunitafutia kazi sio sababu. We vipi?
Wewe umehitimu mwaka gani? Vyeti vimekaa ndani muda gani? Bila mimi ile nafasi wewe usingeipata.
We bwacha kunipigia kelele kazi, kazi kunitafutia kazi ndio imekuwa shida. Hebu achana na mimi, nishakwambia mimi sikutaki.
Pata. Unataka nikuoneshe upande wangu wa pili?
Hivi kusoma hujui hata picha uone? Hauna matatizo ya macho? Eh, tuna matatizo ya macho mwenzetu siku hizi.
Yaani wewe ndo kunijibu maneno hayo.
Sikiliza Chepe. Hivi wewe mwanaume mbona king'ang'anizi?
Hivi unajua ni wakuja tu hapa.
Kwa hiyo
Sisi ni boni ya ia. Nitakuja nikufanya kitu ambacho hujawahi kufanya maisha yako yote.
wewe usinitishe kwa lolote wewe. Wewe wa wapi wakufukuza ya kwambii toka, nimeshakwambia sikutaki. Wewe sikiliza, hunitishi mimi kwa lolote. Sijui unanielewa? Hunitishi kwa lolote na huna chochote cha kunifanya. Achana na mimi bwana wewe.
Pata.
Nishakwambia kwanza sikiliza. Wewe hapa. Naomba kwa sasa hivi ufute namba yangu ya simu. Sitaki mazoea na wewe. Mimi si type yako bwana. Katafuta watoto wenzio. Wewe vipi?
Unijui vizuri wewe.
Wewe umesikia mimi nalea watoto hapa.
Wewe unijui vizuri.
Wewe enda zako.
Subiri kitakacho kutokea, utanitafuta. Utanitafuta nakwambia. Unamwona mwanamke aliyopita? Hapa. Yaani yule pale umeona? Mimi umeona pale alipo? Yaani mimi ndio nimemtafutia ile nafasi. Alikuwa hana kitu, hana kazi, hana nini. Mimi ndio nimepambana mpaka akapata ile kazi. Lakini anajibu majibu ya ovyo tu.
Achana naye, atakuzingua tu.
Chepe chepe chepe.
Nakubali umefika kwa wakati.
Basi unajua mimi muda wa kazi waga sitaki kupoteza muda. Chapu tu kama unavyoniona.
Kabisa. Kabisa.
Nipangilie misondo.
Sasa sikia mwanangu, nampata yule demu nilikuwa namfukuzia yule.
Yupi huyo? Je, yupi? Yule ambaye siku zile nilikutana naye kule.
Demu huyo huyo alikuwa hana kitu. Sasa mwanangu demu kazingua kinoma.
Nikafanyeje tena?
Pata pale ofisini ninapofanya kazi.
Napapata vizuri.
Umeona? Mimi yule demu nimempambania kila kitu mpaka akapata nafasi kwenye eneo lile.
We.
Lakini mwanangu sasa hivi ananizingua tu.
Kwa hiyo mwanangu umepambana yule demu ukaingia pale ofisini, lakini sasa hivi anakujibu shiti.
Ananijibu ovyo mpaka mbele za watu.
Ina maana wewe kufanikiwa yule demu?
Yule bado.
Ina maana bado ndo kwanza unalilia.
Ila sana ananiletea shit kinoma, afu ile nafasi mimi ndo nimeipambania. Sasa sikia, yule demu nataka tufanye kitu ambacho hatakuja kusahau kabisa kwenye maisha yake.
Chepe. Chepe, hiyo ni kazi mzee. Na kwenye kazi mimi unanijua nanyoosha hivi kama rula. Sikia. Elewa nitakachomfanyia huwezi kurudiana naye kamwe. Unanipa kazi, acha nimalize kazi. Ukiniletea huruma huruma nitakuzingua.
Kaka, kwa stage nilofika mimi na yule demu, yaani huruma hamna kabisa yani.
Kwa hiyo nimalize.
Yaani wewe maliza.
Limeisha na utafurahia.
Nataka nimuoneshe kama sisi ni boni ya ia. Yaani sisi ni watoto wa mjini wa kuja tu.
Fanya mpango wa hela kwanza.
Haina noma mwanangu.
Si unajua mimi na vijana, sikiza, mimi naweza nikafanya fair kwa sababu Chepe mwanangu.
Wewe fanya unachokiweza bwana, tutaongea, si unajua shughuli zetu wenyewe. Wewe mwenyewe mbona mimi nakupa vipengele vyako na kuokoaga.
Poa, fanya hivi. Tafuta hizo siku mbili tatu nipe nafasi yangu.
Poa, mimi nakuamini mwanangu. Najua huwezi kuniangusha.
Chepe mkombadi brother.
Umeniweka sana, umeniweka sana. Sasa sikia mwanangu, nimekuja na nusu yako hapa.
Vipi mwanangu? Oya. Najua siamini. Na maana demu kamaindi kabisa haelewi wala kusikilizi hata ukiomba nafasi.
Oe, mimi nimekwambia. Yaani fanya chochote kile.
Kwa hiyo umezamilia.
Baada nimekuja fanya chochote.
Oya sikia. Unajua hii michezo migumu hii. Sema unatakiwa kuwa na moyo wa kiume. Sio nakamilisha jambo unaanza kulialia, hayo yatakuwa sio malezi.
Nusu si ndio hiyo? Ukitaka nusu yako.
Oya ukizingua mimi ndichi ujue.
Wewe usiniangushe.
Oya niishe.
Mwanangu naona ulikuwa na rosto sio kwa kuinyonya hiyo fegi mwanangu.
Kwa sababu mwanangu sometimes fegi zinanoga maskani. Sasa unavuta sigara mwenyewe huko mtaani, nini?
Au sio?
Sasa hapa mimi niko na mamba wangu kobo huko mtumbani.
Wewe mwenyewe unaelewa mzee wa kukili wa kuakili.
Aya.
Au uelewi mwenyewe show zangu mwanangu?
Sema nini mwanangu?
Ndio mwanangu.
Tuache kwanza mzaa. Kuna dili.
Ndio.
Kazi iko mezani, tunatakiwa siku ifanye.
Nipe kwanza, nipe ramani ya hiyo kazi.
Sawa, dili lipo na mchizi kanyooka nini fresh, hana shida.
Ndio.
Yeah. Kuna mchizi mmoja anaitwa Chepe.
Mwanao Chepe,
Yes, yule Chepe, huyu Chepe kuna demu wake mmoja alikuwa anamtafutia kazi pale ofisini kwao.
Ndio.
Kwa bahati nzuri akaweza kupata kazi yule demu kazini kwao pale ofisini kwao.
Ndio.
Baada ya kupata kazi mule ndani, baada ya kuingia kazini, si unajua mtoto wa kike tayari kakutana na mabosi na madoni ndani, yule demu anaanza kumdharau kinoma Chepe.
Ndio. Au sio? Analeta mapepe yani kama manake demu umemsomesha alafu baadaye kwa anakutana na wachuo wenzia na kukataa, au sio mwana? Hiyo mbaya mwanangu.
Anaukataa hivyo hivyo mwanangu. Sasa kwa sababu yule Chepe ni mwana, akanifuata mwanae wa faida.
Ndio. Ndio.
Mwanangu, siwezi kukubali kwenye hili kwa sababu nimeumia mno.
Ndio.
Nataka udemu awe na adabu na wanaume.
Au vipi?
Akanifuata mambo yake.
Ndio.
Kazi yake ni moja, tuhakikishe yule demu anafezeka.
Ndio. Mwanangu mimi hizo kazi zangu, ila sasa shida ipo hapa. Vipi mpunga upo? Tunajua kazi za kudhalilisha watu mwanangu, kufungana. Mpunga upo. We mwanangu, wewe Chepe mwanao, lakini tunajua kazi zenyewe mwanangu.
Ukweli niliongea naye jambo na akaniambia ndani ya siku mbili tafuta kwa ajili ya kutoa advance.
Ndio. Au vipi?
Baada ya advance kazi yake tutaikamilisha.
Au si? Wewe unataka kusema misheni leo utawala au vipi mwanangu?
Kabisa.
Sikiliza, sema nini mwanangu? Ujue mimi sikupingi. Yaani unavonyoosha na mimi ndo nanyoosha hivyo hivyo mwanangu, kutokana na nini? Usije kunisahau afu mwanangu, siwezi nikakuletea utofauti. Kama unavyoelewa mwanangu, si unajua?
Siwezi. Sasa wewe nyoka mkali kama wewe koboko utaletaje maradhi?
Wewe mwenyewe unaelewa nagonga utosini pale. Nimemaliza kila kitu mwanangu.
Wewe mwanangu,
Fresh, niambie mwanangu.
waidi kanipa advance, nimetoa cha kwangu na wewe advance yako hiyo hapo.
Au sio mwanangu?
Kama tulivyoelewa.
Au vipi?
Maliza kazi, jamaa tumalize. Maisha mengine yaendelee.
Au sio mwanangu?
Ile ile.
Inaonekana Odem kafanya noma sana nini mwanangu?
Yaani demu kazingua kinoma, hata ingekuwa wewe usingekubali.
Ndio.
Unajua maisha sasa hivi, hata wewe unatakiwa ujifunze.
Ndio. Ndio.
Ukiona mtu anathamini thamani yako, yani anakuthamini, anajitoa kwa ajili yako, na shida anakupa.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Anahitaji uwe karibu naye, anakusaidia kutoa hatua moja kukuleta hatua nyingine.
Ndio. Ndio.
Mheshimu mwanangu, kwa sababu huwezi jua anapoteza muda gani, kwa sababu sisi binadamu ukitafakari haraka haraka, yule jamaa alikuwa na ndugu, ana familia, lakini alikuwa anampigania yule demu kama yeye ni familia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mwisho wa siku yule demu, sasa hivi yule demu yuko hivi katika ile kampuni na ni closed hivi na bosi. Sijui umenisoma. Unaweza kushangaa sasa hivi yule demu naye akawa mkurugenzi. Alafu jamaa yuko pale pale mlinzi.
Siwezi kufurahia mwanangu.
Ndio maana na mshikaji kaamua tu hela yake.
Sasa sema nini? Mimi nishapata mtipula huu mwanangu. Nikwambie basi. Kesho nitafute kama mishale ya saa 9
Oya, sikiliza, hiyo saa 9 ni kazi kamilike.
nitakuwa nimemaliza.
Kazi imekamilika, nakuja kuona picha, naingia mitandaoni nakuta picha zake, nakuta mazagazaga yake yote. Kwa sababu ile kitambaa tu bosi wake hamtaki, atamfukuza kazi mtaani. Sijui umeelewa? Kwa sababu hamna kashfa kama hiyo mbaya hivyo, bosi akavumilia akafanya kazi kwake.
Poa mwanangu, au vipi?
Tuwasiliana mwanangu.
Basi poa mwanangu, haina noma.
Oya, mimi Sky, si unajua mwanangu simu zenyewe zinaita hivi.
Poa mwanangu. Mwenyewe natoka kazi yetu, nataka nifike chini huko, unajua tena.
Oya baridi. Linda, umeniacha mwenyewe na mawazo. Kwa nini umeniacha Linda, mpenzi wangu? Bado naishi, moyo wangu umeenda nao, umeniacha nyumba tupu na kutafuta pia na wewe nakutafuta, lazima uwe wangu. Popote ulipo na mimi nipo.
Ulipo na mimi niko nyuma yako. Moyo wangu unatembea nao, mimi nimebaki jumba tu, jumba tu. Linda wangu. Chuma chuma hiki hapa hiki. Wengine wanasamehe, wengine kwa hela zao wanatumia. Mapenzi bwana, leo mimi namlilia wangu, eti huyu anamlingia mchizi. Wengine wanasamehe, wenye roho mbaya wanakupoteza. Sasa wewe leo unapotea. Mama, dunia utaiona chungu, utaiona chungu dunia. Masaga tu mapafu, unaenda kupotea. Bye bye. Leo kalewa
Ipo na.
Fresh vipi? Naona kula vitu vyako sio?
Ah, hivyo hivyo ninajibusti busti. Najipa vibe vipi unakata ni?
Ah, sina. Ah, mimi mzee wa sigara. Siwazi wala nini.
Nipange.
Sasa mimi kilichonileta hapa, mimi nina shida.
Nipange. Tena tena naye
Shida, kuna mtu namtafuta.
Nani tena?
Na shida naye. Hebu muangalie.
Ah, huyu.
Na shida naye.
Ah, mimi nampata. Kwa nini unamtafuta? Namtafutia nini? Umemuelewa nini?
Ah, Kendi.
Nini?
Hayo masuala mengine achana nayo. Unamjua?
Ndio mimi namjua. Sasa jamani, yeye ndio hiyo kwanza tunaulizana mwanangu au vipi?
Sasa sikiliza, masuala ya kumjua, sijui na shida naye gani. Wewe achana nayo, mimi wewe na shida naye.
Naona umemuelewa.
Sawa, haina shida.
Sasa sikia basi.
Kwa hiyo mimi mtu nampataje?
Huyu bwana yaani kumpata kwake. Baa mpya.
Ba mpya pale chini au
Mumo.
kwa nikifika tunamuona au vipi?
Yaani pale nenda mishale ya saa 1.
Au vipi?
Utamkuta.
Kwa hiyo hapa kila kitu nishamaliza nampata.
Fresh, yaani pale lazima utamkuta.
Kwa hiyo uhakika mwana.
Hata mimi nakwambia nini mwanangu? Uhakika mwanangu, sasa kwani mimi nakuwaje?
Sema nakuamini wewe mtoto wa mjini umezunguka sana.
Ndio hivyo mshikaji wangu pale timba saa 1 1.
Basi poa, haina doba. Mimi ngoja niingie hivi. Nitamcheki mida mida baadaye tutakutana.
Dada, naomba sigara mbili.